Kubwa kipindi cha kwanza Yanga alitawala sana mpira.
Ndio.
Ukiangalia Simba kilichowafelisha kwa kipindi cha kwanza, kwanza ni kutokuwa na kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kuilift mipira haraka kwenda mbele. Kocha Gomez aliopt kwenda na double pivot ya Luanga pamoja na Erasto Nyoni. Kama ulikuwa unaangalia kuna muda Erasto alikuwa anapata mpira alafu alikuwa anakaa nao sana. Saa nyingine kama kuna mchezaji mmoja tu kwenye timu anakuwa hayupo kwenye ile form yake, anaweza akafelisha mpango wa timu nzima, na ndicho ambacho kilikuwa kinaonekana kinatokea. Chama alikuwa analazimika kurudi nyuma na kuna baadhi ya mipira ilikuwa haifiki kwenye flanks zile za Simba upande wa Miquissone pamoja na Morrison, ikawa inalazimisha na Miquissone na Morrison nao wote kurudi katikati ya uwanja. Kwa hiyo mara nyingi wachezaji wa pembeni wa Yanga ukimwangalia Adeyum pamoja na Kibwana, hatari zilikuwa zinatokea mbele ya uso wao. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wa kuwakaba wachezaji wa Simba kiurahisi.
Ndio.
John Bocco kwangu mara nyingi kama unamchezesha akiwa peke yake, saa nyingine anakuwa hayupo kwenye fomu nzuri. Mara nyingi amezoea kucheza akiwa na partner. Toka yupo Azam alikuwa anacheza na Kipre, alipokuja Simba kuna kipindi alikuwa anacheza na huyu Kagere. Hapa mwishoni mwishoni alikuwa anacheza na huyu wa Mugalu.
Mugalu. Ndio.
Kwa hiyo alikuwa peke yake, kuna muda ulikuwa unamuona yupo isolated sana. Kwa hiyo nadhani kukosa kiungo ambaye alikuwa na uwezo wa kuilift mipira haraka kipindi cha kwanza Simba iliwafelisha.
Ndio.
Ndio maana hata kipindi cha pili haraka unaweza kuona Nyoni akatoka akaingia Bwalya.
Bwalya.
Na unaweza kuona Bwalya alivyoingia akawa anapiga mipira mirefu ambayo ilikuwa inaleta hatari kwa upande wa Simba. Kwa upande wa Yanga, Yanga alichofauli kipindi cha pili walitengeneza deep block. Wachezaji wao wengi wa Yanga walikuwa wanarudi nyuma sana. Na advantage ya ile kwanza, unakuwa timu yako ipo compact sana, una wachezaji wengi ambao wanalilinda goli lako, lakini hata kama unapata mpira una advantage ya kuanzisha counter attack.
Ndio.
Na Yanga alikuwa na wachezaji wenye speed. Angalia speed ambayo alikuwa nayo yule Mkongo Tuisila Kisinda.
Ndio, ndio.
Nadhani akili ya Yanga kipindi cha pili ilikuwa ni kwenye kuzuia zaidi, lakini kama angekuja na mentality ya kudefend alafu then wa attack, kuna goli ambalo angeweza labda kupata kipindi cha pili. Kwa maana kipindi cha pili Simba alikuwa anaonekana wanatengeneza highline sana, na hata mipira ilikuwa ikienda mbele unamkuta Yaccuba peke yake, alikuwa hana msaidizi. Kwa hiyo ni vipindi viwili ambavyo vilikuwa vinatofautiana. Kipindi cha kwanza kwa kiasi kikubwa kilikuwa cha Yanga, lakini kipindi cha pili kilikuwa cha Simba.
Ni vipindi viwili hivyo, lakini kabla ya kuingia sasa katika nyasi George Mangile, nataka kwanza tuanzie katika mabenchi ya makocha wa pande zote mbili, kwa upande wa Simba pamoja na Yanga. Tuanzie kwa Simba kwanza,
Kivipi yani?
kwa maana ya approach ya game, namna ambavyo wameingia.
Na
Naam.
well, Didi alitaka kudominate katikati ya uwanja, kutawala katikati ya uwanja kwa wakati huo huo, asiwe wazi sana pale wakipoteza mpira, maana yake kwenye turnover.
Okay. Ndio.
Na ndio maana uliona kuanza kwa Nyoni na Luanga, kwa sababu anajua Nyoni ni pasa mzuri, anaweza akapiga pasi vizuri, lakini pia anaweza kunusa hatari na kuzuia, kwa hiyo ili kuwaruhusu mafullback wake wasogee juu.
Ndio.
Kwa bahati mbaya na hii watu wanasema Simba amecheza vibaya, Simba walikuwa apigi pasi vizuri, approach ilikuwa bla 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 bla. No, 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 no. Kuna muda mpinzani anakulazimisha ucheze vibaya. Kwa badala ya kusema Luanga alikuwa vibaya, Nyoni sijui pasi zilikuwa hazifiki, sijui nini, kuna muda Yanga alikuwa anawalazimisha Simba apige pasi vibaya, kwa sababu once wakiwa na mpira ni either Fei ama kati ya Mukoko au Zawadi mmoja wapo atatoka kwa dipa, wataenda kupress.
Ndio.
Kwa nikija kupress maana yake huko comfortable utapiga pasi vibaya. Au muda mwingine walichokuwa wakifanya Yanga ni kwamba okay, hatuji kupress. Fei Toto drop. Alafu Tuisila pamoja na Kaseke kaeni mbele ya mafullback wale wawili Kapombe pamoja na Zimbwe.
Ndio.
Kwa walichokuwa wanakifanya Yanga ni kwamba walikuwa wanapunguza option za pasi pale ambapo Nyoni na Luanga wana mpira. Kwa option ikawa inabaki kwa nani? Labda kwa Miquissone tu na Chama. Wale wakipigiwa tu Mukoko, Zawadi, bang bang wamefika. Kwa hiyo ni credit kwa Yanga na credit kwa Nabi. Nafikiri alishajua kabisa Simba anakuwa hatari muda gani, na wakivuka mstari wa katikati Simba na ukaacha space kubwa wanakufanyia vitu vibaya sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo alichokuwa akifanya ni either watawapress wale ma midfield wawili, two sitting midfielders wale Luanga pamoja na Nyoni. Kama ile press haiko on, kama hawawezi, unamkuta Fei naye ana drop. Kwa hiyo katikati wanakuwa watu watatu. Alafu wale Tuisila na Kaseke nao wanakuwa mbele ya Kapombe na Zimbwe.
Ndio.
Kwa walikuwa waruhusu Kapombe na Zimbwe wawe nyuma yao, wanakuwa mbele yao. Kwa hiyo wanawaona hivi. Kwa kama Lwanga akipiga pasi labda kwa Zimbwe na nili ukafika Tuisila. Kwa anamfanya Zimbwe apige back pass.
Ndio.
Ni mara moja tu, kuna muda Zimbwe ndo akapita hivi. Lakini mara nyingi ikipigwa pasi kule Tuisila akafika anapiga back pass. Ikipigwa Kapombe, Kaseke anaenda kumpress Kapombe, inapigwa back pass. Wakisema wapige pasi za ndani, kuna viungo watatu wa Yanga ambao wako compact.
Ndio.
Mstari wao na mstari ambao huko akina Bakari hakuna space katikati. Kwa hiyo unamuona hata Chama ana drop sana dipa, Miquissone ana drop sana dipa, Boko anakuwa peke yake. Boko anadili na ma center back wawili, wakati huo huo Kibwana pamoja na Adeyum nao wana squeeze ndani, kwa backline yao ile inakuwa ime squeeze, yani iko finyu kweli kweli, hakuna space yote ya kupita.
Adeyum.
Kwa hiyo unaweza kusema huyu alikuwa no, credit kwa Yanga, game plan yao ilitiki kweli kweli.
Ndio.
Hakuna kitu kingine ambacho labda Gomez wakakifanya, kwa sababu kama mchezaji wako anapiga pass fiongo, kama mchezaji wako anashindwa first touch ambayo sio nzuri, akipiga shuti linapaa juu, unafanya nini tena? Kwa hiyo ndio maana tumeona Gomez kareact vipi kwa kumuingiza Bwalya, kwa sababu aliamini katikati ya kiwanja pasi haziendi, lakini pili akawa anaona nafukuza goli, nahitaji goli, acha niingize ma center forward wawili.
Ndio. Ndio.
Kwa pale ile ilikuwa karata yake ya mwisho, aliriski tu, lakini tactically Nabi nafikiri amemoutthink Gomez. Kuna muda mwingine mtu unakuwa ukweli unaogopa mchungu, lakini ukweli Nabi tactically leo alikuwa better zaidi kuliko Gomez. Hiyo moja, lakini mbili, faida aliyoipata Nabi ni kwamba unaweza ukaangalia kikosi cha Yanga leo wote walioanza. Mimi naweza nikakuuliza nitafutie man of the match. Kati ya watu 11 wote wa Yanga waliocheza leo, unaweza ukasema karibia wachezaji 8 walikuwa wamecheza kwa kiwango kizuri sana.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Golikipa kuwa tested sana, na hiyo unaweza ukasema pongezi kwa timu nzima kama golikipa wako hajajaribiwa mno. Lakini mwangalie Bakari amefanya interception nyingi sana, au ile last clearance ya mwisho anaenda kuokoa. Jobu pasi akiwa anapiga ametulia. Kibwana ndo kule alikuwa apitiki kabisa, yani ukifika kama hajacheza rafu, kama hajacheza tafa yapo kwenye mpira. Adeyum ndo kidogo, na leo katika mechi ambazo nimemuona Adeyum ametulia ni leo. Alipopata ile yellow card nilikuwa naanza oh, huyu atapata red huyu baadaye. Zawadi katulia. Mukoko leo akutaka sana kufika kwenye miili ya mtu. Either atazinga ama atafanya interception. Fei nafikiri ameendeleza ule mwendelezo tangu amebadilishiwa namba. Kaseke siku zote anaacha jasho lote uwanjani.
Yeah.
Tuisila nafikiri kufika msimu ujao, Nabi nafikiri kama hivi vitu si tunaviona, Nabi atakuwa ameviona. Tuisila na silaha moja kubwa mno. Anachotakiwa sasa hivi Nabi kupolish sasa, kumpolish zaidi. Nafikiri ile final product, ile ya mwisho ile, aidha pasi ya mwisho au akitaka kufunga pale ndo kidogo, kwa sababu Tuisila anacheza mchezo wake kwenye kasi ya hali ya juu mno. Ukishafika kwenye penalty box ama karibia na goli la timu pinzani, tunasema akili yako inatakiwa i slow down, iwe katika slow motion, tulia.
Ndio. Ndio.
Yeye bado akifika pale mwili uko kwenye kasi na akili yake bado iko kwenye kasi sana, kwa hiyo maamuzi yanakuwa sio sahihi. Yaccuba kwangu mimi ndo man of the match, na watu watanishangaa.
Ndio.
Yaccuba mimi kwangu mimi ndo man of the match. Amedominate back four yote, sio tu ma center back wawili. Alikuwa anaenda kushoto, anakwenda kulia, anakaa pale katikati ya Wawa na Onyango. Sijaona tangu mpira umeanza mpaka umeisha kama hajakutana na beki yoyote. Kuna ilitokea bato yeye na Zimbwe, alienda kulia kwa Kapombe, kwa wale Onyango na Wawa ndo mara nyingi sana.
Naam. Ndio.
Muda wote alikuwa anawapa option viungo wake kwamba mkiwa under pressure udondoshe tu mpira, mimi nitaufukuza. Po sio kazi rahisi, muulize striker yoyote yule duniani, kucheza mbele peke yako, timu yako iko nyuma, afu tunapiga mipira mirefu, kwa sababu ujue mpira unavyobutuliwa ukulengi, ujue nenda nao ule ana chase, anagongana yeye na Onyango au Wawa, anapata fouls, ana dribble, timu inakuwa inapumua.
Ndio.
Kwangu ile a complete center forward amekosa goli tu, lakini ukitaka center forward ya perform katika games ambazo tough, games ambazo kuna muda possession haitakuwa kwenu, unahitaji center forward ya perform kama vile. Nafikiri Nabi anaweza kumwambia well done, hujafunga goli lakini leo nilikuhitaji kwa kazi kama hii, kaa na mpira, dribble, na alipata chance ambo moja nzuri sana, pasi ilipigwa kwa Feitoto.
Kipindi cha kwanza.
Unaweza pale ukamlaumu nini, lakini chance kama zile ndo maana tuna wale washambuliaji the world best duniani. Pale kwa washambuliaji ambao walivaa juu, Eze wataudinki ule mpira kwa juu, na kwa sababu Manula alishaonesha tayari ameanza kwenda chini.
Kwa mshambuliaji wa daraja juu pale anafanya ta kwa juu bao. Hakuna sehemu nyingine ambayo angeweza kupiga. Kwa hiyo muda mwingine wanasema Manula pia alibana goli vizuri, unampa credit pia golikipa. Kwa hiyo hakuna kingine ambacho Yaccuba angeweza kufanya katika mechi ya leo. Kwangu mimi yule mimi ndio man of the match, jinsi alivyo perform tu mbele, kudominate back four yote, kupambana nayo, kupambana na beki mmoja fine, lakini wanne wote unapambana nao, uchoki, una press, unarudi nyuma, una track back, una hold mpira. Simba kilichowaangusha zaidi hakukuwa na runners. Yaani namaanisha kwamba Morrison, Miquissone, Chama wote walikuwa wanataka mipira miguuni.
Ndio.
Yaani kila mtu anataka mpira mguuni. Hakuna yule mtu ambaye anasema, kwa mfano labda kama Bwale ana mpira, hakuna yule mtu anasema okay Bwale, mimi na spin, nageuka, naenda kushambulia nyuma ya Kibwana, naenda kushambulia nyuma ya Deyum, naenda kushambulia nyuma ya Jobu ama nyuma ya Bakari, piga mpira nyuma yao. Wale kama Bwale ana mpira, Chama anaenda dipa anataka mpira mguuni, Miquissone anataka mguuni, Morrison anataka mguuni. Ukifanya hivyo po, muulize beki yoyote, atakwambia tucheze hata siku mbili mfululizo, kwa sababu kila kitu anakiona mbele yake. Lakini kama unanifanya mimi kila wakati na spin, nageuka,